Mtazamaji wa Supa TV, vibwenga vyote, furaha yote na mambo yote unayapata kupitia Dar es Salaam Young Africans, hayapatikani sehemu nyingine yoyote. Watu wote unaona wamejitokeza hapa ni kutokana na upendo wao waliokuwa nao katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Huyu mnayemuona hapa mbele yenu kupitia Supa TV, nyinyi wenyewe mnaweza kujiuliza ni babu mwenye nguvu, mbona ana nguvu ya kunyanyua mkongojo, mbona anacheza kama kijana wa miaka 15? Lakini mimi sio mwelezaji, yeye mwenyewe ataelezea kwa undani. Kwanza tuanze. Mzee, shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Watu kupitia Supa TV wangependa kukutambua kwanza kwa majina yako.
Kwa majina yote mawili naitwa Baraka Vyombo vya Habari.
Kwa nini Baraka Vyombo vya Habari?
Basi tu ni jina. Ni jina tu, vyombo vya habari ni jina.
Umeonekana umekuja na staili tofauti kabisa. Hizi gharama zake ni bei gani bwana? Usikute vitu hivi vimetoka mbali kweli kweli.
290,000.
290,000. Babu, umefanya safari kubwa sana kuja hapa Benjamin William Mkapa. Unatokea pande zipi?
Natokea Kibaha kwa Matias.
Kibani, safari ndefu sana kufika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii itakuwa mwananchi wako ya siku ya ngapi umeweza kushuhudia?
Hii ni siku ya mwananchi ya tatu.
Ya tatu kwako. Kikosi chako umeweza kukiona. Usajili umefanyika. Mchezaji gani zaidi ambaye unatamani kumuona siku ya leo?
Kwa kweli wachezaji wote tu watano tuliowasajili wote natamani kuwaona. Japo Morrison alikuwepo, alitoka, karudi, natamani nimuone, akina Aziz Ki, wote kwa kweli natamani niwaone.
Wewe kama babu, Morrison kaondoka nyumbani, unawakilisha mababu wenzako, una lipi la kuambia kuhusu Bernard Morrison?
Nasema hivi, mpira saizi ni biashara. Mpira ni biashara, mpira ni pesa. Kwa hiyo kaondoka, kaenda kutafuta, karudi, tumpokee, tumkubali, acheze mpira, atatusaidia sana. Na mwaka huu sihitaji, yani sitaki kuona nani suluhu hata moja. Mwaka jana sikufungwa, lakini nilikuwa na suluhu nyingi sana. Lakini mwaka huu sidhani kama kutakuwa na suluhu.
Hayo ni maneno yako babu kupitia Supa TV. Lakini unaonekana ni babu ambaye una stamina, una nguvu ya kutosha. Labda una lipi mfano upi wa kuonesha mababu wengine wanatakiwa vipi? Wape kwanza kionjo babu, watu wanataka kukuona. Mtazamaji, huyo ni babu mwenye stamina yake, babu mwenye nguvu zake. Anaambia bwana, msikae nyumbani, unapofika umri fulani fanya mazoezi. Anatetema kama mayele. Unapata wapi vitu vingine hivi kama sio Supa TV? Unaviona wapi vitu hivi, burudani hizi ambazo zinafanyika hapa katika uwanja Benjamin William Mkapa kama sio Supa TV peke yake? Huyo ni babu bwana, anaitwa babu mwanahabari. Asante sana babu.
Asante sana.
Mtazamaji wa Supa TV, mashabiki wanaojitokeza ni mashabiki lukuki sana sana. Usikae mbali na chaneli yako pendwa ya Supa TV, kwani kinakuletea kile kilicho bora, hususan kinahusiana rasmi na timu yako ya Mwananchi. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Supa TV.